Mimi nimekuja hapa Murang'a, tunataka tutangaze Operation Fagia ya kufukuza wasaliti wote wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Wasaliti wote Tokonia, Kudago Tome, UDA, Wilubaro, Wamabosho, Soprano na Kasongo na Kasongo. Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Mimi kesho naenda huko pahali inaitwa Emurua Dikirr kutembelea Wakipsigis wa Kalenjin. Wameniita huko, wamehangaishwa na Kasongo, wameniambia Riggy G, ukuja utuzungumzie. Huyu waziri anaitwa Kipchumba Murkomen anapea pesa mjumbe ya huko ati Riggy G asikanyange huko. Wakalenjin wamenipigia simu, wamesema kuja tutakulinda. Inspector General of Police, wewe Douglas Kanja umetumika vibaya na Kasongo tangu kuwa IG. Kenya imekuwa nchi ya mihuni, huwezi jua tofauti ya goons na polisi. Nimekuandikia barua leo IG Kanja, nikakwambia nitakuja Emurua Dikirr, nikakwambia Murkomen anapanga fujo. Wewe Kanja, kazi yako ni uweke askari ya kutosha ya kuweka amani. Mimi nikuja na viongozi na watu ya Emurua Dikirr, utupatie ulinzi ya kutosha, tuongee na wananchi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na katiba ya Kenya inakubalia mimi na viongozi kutembea kila pahali katika Jamhuri ya Kenya, na sisi tutakuja huko kwa sababu Emurua Dikirr ni Kenya na ni part of Kenya na sisi ni wa Kenya. Kwa hivyo tutakuwa huko na tumeambiwa na Wakale, kunjeni, tunakaribisha nyinyi. Huyu Kasongo ametuhangaisha. Nataka nimwambie wewe Kasongo, umeharibu uchumi wa Kenya, umeharibu ukulima, umeharibu masomo, umeharibu matibabu. Juu yake umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Hapa Murang'a goons wamehangaisha wananchi. Polisi badia ambayo ulipatia wa Mabosho wameumiza watu ya Murang'a. Kila siku watu wakiwa Murang'a, wewe Kasongo unapatia wa Mabosho polisi badia, wale rogue police officers wanahangaisha watu ya Murang'a. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora na wacha kuleta fujo Kenya ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Pia shida yetu kama jamii, watu ya Murang'a na watu ya Mlima Kenya ni wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa Mabosho na wasaliti wa jamii yetu. Lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja. Watu wa Kigumo hapa, nyinyi ni wakulima ya chai. Huyu Kasongo ameharibu kulima ya chai, ameingilia masuala ya nchi ya Sudan. Watu wa Sudan, serikali ya Sudan ikakasirika, ikasema Kenya isiuze chochote Sudan. Hapo mbeleni asilimia 15 ya majani chai yetu ilikuwa inanunuliwa Mombasa, inanunuliwa Sudan. Sasa Sudan imekataa kununua majani chai. Chai yetu yote imekwama Mombasa, imekosa soko kwa sababu ya tabia hii Kasongo, kwa sababu alishikana na waasi wa RSF kununua gold kutoka Darfur na kwenda kuuza bunduki huko Sudani, ile inaua wamama na watoto. Tena hivi karibuni huyu Kasongo kupitia Mutahi Kagwe ameweka kodi ya 0.8% ya majani chai na itatuumiza. Huyu Kasongo aende asiende? Ni adui si adui? Huyu Kasongo anapanga ate kugawanya mlima, ate mlima ikuwe West and East. Kasongo anakuambia hiyo maneno haiwezekani. Kuliko tugawanye mlima, sisi tunapanua mlima.
Tulikuwa na Mount Kenya West na Mount Kenya East ni kitu kimoja. Sasa tumefaidika, tumeongeza Ukambani kama Mount Kenya South. Sasa mlima imekuwa kubwa, si ndio? Siku ya Jumatatu pia tutaongeza Mount Kenya North. Viongozi kutoka Isiolo na Marsabit wamesema hao pia ni Mount Kenya North, wanakuja tushikane na Wakamba na Wameru na Waembu na Wakikuyu, tukuwe na nguvu. Na nimemwambia Kasongo ati anataka kugawa mlima. Ngoja sasa, ile mtu anatumia kugawa mlima, hata sauti ya kugawa mlima hakuna. Hii Soprano ni fire, si fire, ni noma, si noma, ni soprano, si soprano. Watu wetu, ukubwa wangu, Rais Ruto amesema tugawe mlima, tafadhali munisaidie tugawe mlima. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Aende asiende? Ati huyu Kasongo ati ametafuta ile waziri naitwa Alice Wahome ati akuje apigane na Kang'ata. Anaweza kweli? Anaweza? Wewe Kasongo, wacha kudharau watu ya Murang'a. Ati unatafuta Alice Wahome ati ashindane na Irungu Kang'ata. Alice Wahome ni msaliti wa jamii, ni mtu ya Kasongo. Wewe Kasongo umekataliwa Murang'a, unafikiria unaweza kutusukumia Alice Wahome? Mnaweza kubali?